Mimi nimeshiriki kidogo kwenye chaguzi nyingi kidogo ambazo labda ni kuanzia tuseme mwaka 2000 nimeparticipate actively kabisa mwaka 2005 uchaguzi uliomweka marehemu Chacha Wangwe kwenye ubunge, na baada ya hapo nimekuwa kwenye chaguzi hizi mfululizo mpaka leo, zingine nikigombea mimi au zingine nikishiriki kama kiongozi wa chama kwenye by elections mbalimbali na kwenye chaguzi kuu.
Ndio,
Kwa nimekuwa na experience ya kujionea mwenyewe field kinachofanyika.
ndio.
Actually, tukitaka kuwa wa kweli kabisa, Tanzania hakuna uchaguzi, kuna vita, kwa sababu unaposhiriki kwenye uchaguzi wa Tanzania
Mhm, mhm,
mara nyingi sana watu wetu wanatoka, wengine wanakufa kwenye chaguzi, wengine wanakuwa vilema na wengine wanapata matatizo ya kudumu kabisa kwenye chaguzi hizi, na imekuwa ni matatizo makubwa sana, na nafikiri baadaye hata Catherine atampandisha hapa aeleze experience yake ya kitu alichokutana nacho mwaka 2020 huu kwenye uchaguzi huu. Vita ya uchaguzi wa Tanzania kutokana na mfumo uliopo wa hovyo, kwa maana ya kwamba hatuna system ya usimamizi wa uchaguzi, yote inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi, na imekuwa worse zaidi kipindi hiki kwa sababu hata uteuzi wa hao watu sasa haufati utaratibu ule uliokuwepo. Tutakumbuka hapa nyuma kidogo namna ya upatikanaji wa wakurugenzi mpaka kipindi hiki cha Kikwete, watu wengi waliokuwa kwenye civil service, kwa maana ya kwamba wakuu wa idara na nini, ambao baadaye ndio walikuwa wanapandishwa kuwa wakurugenzi, tofauti na alivyofanya Magufuli, kwa sababu Magufuli yeye baada ya kuingia madarakani alifanya teuzi mpya kabisa za wakurugenzi, akachukua watu wote walioshindwa uchaguzi kwa wakati wa mwaka 2020, kwa maana ya kwamba walioshindwa kura za maoni za CCM au walioenda kwenye uchaguzi kamili wakashindwa, akawapa ukurugenzi. Huko nyuma wakurugenzi walikuwa wanapatikana kwa maana ya kwamba mtu labda amekuwa halmashauri kwa muda mrefu, amekuwa mkuu wa idara, anapandishwa, anakuwa mkurugenzi. Hawa kidogo walikuwa na aibu. Sasa ukiangalia system ya usimamizi wa uchaguzi kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa, kila kata mtendaji wa kata anakuwa msimamizi wa uchaguzi wa kata hiyo, ndio msimamizi na ndio anayetangaza matokeo, na ndio unayelalamika kwake, ndio unayechukua fomu kwake, ndio unayerudisha fomu kwake kama unagombea udiwani.
mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Kwenye kituo, kwenye kijiji, ambapo kwenye kijiji kunakuwa na huyo msimamizi anakuwa ni mtendaji wa kijiji, halafu sasa wanakuwa na watu wale ambao wanakuwa kwenye vituo, kwenye kila kituo ambacho maybe kinakuwa kwenye kitongoji au pengine ni mara nyingi kule vijijini. Kwa mfano mimi kwenye jimbo langu inakuwa ni kwenye kijiji, kwa sababu kila kijiji kinakuwa labda na kituo cha kupigia kura kwenye shule au kwenye ofisi ya kata au kwenye I mean, au kwenye ofisi ya kata au kwenye ofisi ya kijiji au kwenye dispensary, maeneo kama hayo. Kwa hiyo pale wanaweka tena watu wasimamizi wadogo wadogo wale. Sasa kuanzia hao wote wale polling agents, wale wanaoelekeza watu kwenda kupigia kura, wale wanaosomea watu majina, kwa sababu majina yanakuja randomly yamechanganywa, hao wote wanakuwa ni watu wanaoteuliwa na mkurugenzi. Kwa hiyo wanachofanya mkurugenzi anachukua kwanza wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, anawapanga kwenye kila kituo, na actually anayepeleka majina hayo ni mgombea aidha wa kata au wa ubunge ndiye anapeleka majina yote kwa mkurugenzi kwamba bana, kwenye kituo A, kwa mfano sisi tuna vituo 500, unakuta labda mna wasimamizi wale polling agents labda 600, na I mean labda sababu unakuta labda wako watatu watatu kila kituo na wale mawakala waongozaji na nini, kwa unakuta labda mna watu 3,000. Wote hao anayewapeleka ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi, anapeleka majina yake. Kwa hiyo wote hao unakuta ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sheria imeelekeza kwamba watu hao hawaruhusiwi kuwa na affiliation yoyote ya chama, lakini unakuta ni viongozi, labda ni kiongozi wa kata au ni kiongozi wa tawi wa CCM, na unapoapili hawawezi kuchukua hatua kwa sababu unatakiwa kuapili kwenda kwa mkurugenzi yule yule aliyewateua au kwa katibu tawala ambaye pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia hapo mchakato wote unakuwa umeshaanza kuibiwa, yaani kuanzia hapo tu, kwa sababu kama mtu ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi au ni kiongozi wa kata, huyo huyo anatakiwa kusimamia, alafu huyo huyo anaenda kukaa kwenye kikao cha chama chake, anatathmini chama chake kinafanyaje kazi au kitashindaje. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kuanzia hapo uchaguzi unaanza kuibiwa, na ndio maana wanaanzaga kwanza kukata watu majina. Ukiangalia kwa mfano sisi tulikuwa na kata 26, tulikuwa na wagombea 26 kwenye kata. Unakwenda kwenye mpaka unaanza kampeni, wameshakata wagombea labda hata 20 kwa sababu mbalimbali tu, ili wakufrustrate. Wamekata wagombea 20 kule kwenye kata, unaapili, unalalamika, unaenda kwa mkurugenzi, anarudisha watano, kwa hiyo wanabaki 15 hawana nani. Unaapili kwenda Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakati huo kampeni imeshaanza, wao hawafanyi kampeni, yule wa CCM anaendelea. Tume ya Taifa ya Uchaguzi labda inaenda inarudisha 10. Kwa hiyo mpaka mnaanza kampeni unakuta wewe unawagombea labda 21 kati ya 26 waliochukua fomu tayari. CCM wameshashinda kata tano kabla ya uchaguzi. Na hii yote sio kwamba unakuta watu wako wanakosea, kwa sababu mimi kwa mfano nataka nikuoneshe mfano. Mwaka 2015 mimi niligombea ubunge, tulikuwa tunagombea na bwana mmoja anaitwa Kangoye. Ukisoma zile fomu za uchaguzi zinasema wewe una kila mgombea anapaswa kwenda kuapishwa kwa hakimu, ile fomu yake kupitishwa na kuapishwa mbele ya hakimu kabla ya kuipeleka kwa mkurugenzi, na muda wa mwisho wa kurudisha fomu huko pale, na baada ya hapo huruhusiwi kufanya marekebisho yoyote. Kama umekosea mwingine anaweza kukuwekea pingamizi. Mimi nilikuta fomu ya mgombea wa CCM imebandikwa kwenye ubao ikiwa haijagongewa muhuri na hakimu, na hilo ni kosa ambalo moja kwa moja linamuondoa, linamdisqualify mgombea wa CCM. Ina maana mimi ningepita bila kupinga, nikaweka pingamizi langu, lakini walichofanya walichukua tu pingamizi langu, wakaenda wakachana zile fomu, wakampa fomu mpya, akaenda akajaza fomu mpya, akarudisha pale nje ya muda, na bado akaendelea kuwa mgombea. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambao kwanza mgombea wa kutoka chama cha upinzani anaweza kuweka pingamizi la aina yoyote na likasikilizwa popote kwenye uchaguzi wa Tanzania. Hiyo haipo.
Sawa.
Kwa hiyo kuanzia,
Sasa sawa, sasa najaribu ku compile kwa sababu tuna watu wengi sana ambao wanataka kuchangia pia kueleza, lakini labda kwa mwelekeo, yani ukiangalia kwa sababu umeshashiriki chaguzi mbalimbali, labda hii chaguzi ya mwisho ukijaribu kulinganisha na chaguzi zote za nyuma, unaona kwamba tunakoelekea tukibaki hivi hivi bila tume huru ya uchaguzi ni mwelekeo mzuri au mbaya, na ni kitu gani hasa ambacho unaweza ukasema ambacho kimetofautisha mwaka 2020 ambayo inawafanya kama chama pia kwamba mwanze kudai sana tume huru ya uchaguzi pamoja na katiba mpya?
unajua kuna vitu ambavyo Maria, katika imagination za kawaida huwezi kuamini kwamba binadamu mwenzako anaweza kufanya. Yaani kwa mfano mtu aje akuchome kisu, watu wanaona, alafu aje aseme sijamchoma kisu, na watu walikuwepo na wanathibitisha, na anasimamia hapo kwamba sijamchoma kisu, lakini ameonekana. Kwa vitu vya hivyo unaweza ukafikiri kwamba hivi mtu anaweza kufanya hivi, lakini mtu anafanya. Ndio maana nimesema Nimeanza kwenye historia ya huku nyuma. Kuna vitu vingi ambavyo nilitaka kueleza, lakini kwa kifupi sana, kwa sababu umesema kuna watu wengi wanataka kuzungumza, na nimeona pia na Msigwa utajitahidi kumpandisha, wana experience kubwa sana hawa kuhusiana na mambo haya ya uchaguzi.
Ndio, atume tu request. Asante sana.
Huku nyuma nimekueleza kwamba wakurugenzi at least waliokuwepo mpaka kipindi cha Kikwete ni watu ambao wengi wao walikuwa wakuu wa idara ambao waliajiriwa kwenye system ya kawaida, wakakua labda kutokana na experience zao, walikuwa maafisa halmashauri, wakawa wakuu wa idara, wakapanda, mwisho akajikuta amekuwa mkurugenzi. Kwa hiyo huyu mtu mara nyingi wengi pia hawakuwa na uhusiano wa moja kwa moja na CCM kwamba ni wanachama. Lakini tofauti na kipindi hicho, kipindi hiki mtu amepewa ukurugenzi akiwa anajua kilichomsababisha awe mkurugenzi ni kwa sababu ya wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Mathalan, mkurugenzi wetu anaitwa Paul Castro Tindo tuliokuwa naye, hajui chochote kuhusiana na masuala ya halmashauri. Sio alikuwa anafanya kazi VETA kama assistant sijui trainer huko VETA, ni zero kichwani. Yaani nikisema ni zero, ni zero kweli kweli. Yaani hajui chochote.
Ndio.
Yaani mpaka mimi naondoka pale halmashauri bado hajajua. Yaani akija bungeni pale kuwasilisha nyaraka za halmashauri, mkuu wa idara, mkuu na afisa utumishi ndo ana act kama mkurugenzi. Na tuna mkurugenzi. Yaani mpaka naondoka pale hajui chochote kuhusu jinsi halmashauri inavyoongozwa na nini. Yeye amepewa tu nafasi, anajua mimi nitasoma hivi. Kwa hiyo huyu mtu haogopi kufanya chochote kuharibu mchakato wowote wa uchaguzi. Kwa hiyo nimesema kuanzia mwanzo watu wana, ukikumbuka kwamba tumeenda kwenye uchaguzi kati ya majimbo 200 plus, tulienda watu wetu wakiwa wamekatwa zaidi ya nusu kwenye majimbo. Kwa hiyo tumeenda kwenye uchaguzi, sio kwamba hatukuwa na wagombea, wagombea wetu wamekatwa kwa sababu hii au ile ya uongo, mara sio ameleta picha imezidi, mara sio nini, wakati wao wenyewe ndio wanaelekeza, mara ameleta fomu nje ya muda, mara ananyang'anywa fomu, mara fomu imefichwa, yani mambo ya hovyo, mara mkurugenzi amejificha, amefunga ofisi, unaambiwa subiri subiri, muda unavuka.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa na ushenzi mwingi sana ambao umesababisha haya yote yakatokea. Pili, tumekwenda kwenye uchaguzi. Kwa mfano Maria, wakala wa chama anakwenda kwenye kituo cha kupigia kura, kama ni wakala wa CCM anakwenda kulinda moja, masilahi ya mgombea wa CCM, mbili, masilahi ya Chama cha Mapinduzi. Haendi kulinda masilahi ya tume. Au wakala wa Chadema anakwenda kulinda, kwa mfano mimi nagombea, napokuweka kuwa wakala wangu, unakwenda kulinda masilahi yangu na masilahi ya chama changu, na kwa sababu uangalie uhakikishe kura zangu ndivyo zilivyopigwa, utaratibu wote wa kupiga kura umefanyika, watu wote waliokuja kupiga kura kwenye hicho kituo walijiandikisha, wana kadi zao za kupigia kura. Ndio kazi ya wakala. Lakini kipindi hiki waligeuza, wanasema zamani, kwa mfano sisi tuna vituo labda, mimi nilikuwa na vituo 502. Kabla ya siku 7 kabla ya siku ya kupiga kura natakiwa kuwasilisha majina kwa mkurugenzi ili awaapishe hao watu siku inayofika awaapishe. Kwa hiyo kama nina vituo 502 ninaruhusiwa kupeleka majina 1004. Kwa hiyo wakala wawili wawili kila kituo, mmoja anayeingia au mmoja reserve in case huyu labda siku ya kwenda kupiga kura, kwa sababu siku 7 huwezi kujua kitakachotokea. Mtu anaweza kuugua, mtu anaweza kufa, mtu anaweza kufanya nini ndani ya siku 7 hizo. Kwa hiyo mnapeleka watu wawili wawili.
Ndio.
Kipindi hiki walibadilisha, kwa mfano wanasema kama una vituo 502 unatakiwa upeleke majina 510 na upeleke jina likiwa linaoana na kituo cha kupigia kura. Zamani ulikuwa unaweza ukaandika tu mawakala wangu John Heche fulani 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 fulani, siku moja kabla ya kupigia kura, wewe sasa ndio unawaasaini, wewe Maria nitakupeleka shule ya msingi 77A, Heche nitampeleka shule ya msingi Nyamisangura B, fulani nitampeleka, ili kuepusha watu hawa kuwajua mapema nani yuko kwenye kituo ili akamrubuni.
Ndio.
Lakini kipindi hiki siku 7 kabla unaandika kwamba Heche shule ya msingi 77A, unamwandika na kituo anachoenda kupigia kura. Kwa hiyo unapopeleka ile orodha, CCM ni rahisi tu, mkurugenzi anaichukua anaipeleka kwa Heche, Siku mbili, siku moja ile usiku kabla ya kesho Heche kwenda kwenye kituo, Heche nyumba yake inavamiwa, wanapigwa, wanatekwa, wanapotezwa.
Mhm.
Kwa hiyo asubuhi mnaamka huna mawakala labda kwenye vituo 400, au unapeleka majina kwa mfano nikuoneshe mfano uliopo jimbo letu, unakuta labda kwa mfano kutoka mjini, kutoka kwenye senta kwenda kijijini kilomita 70, barabara ya mashimo.
Mhm. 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 Mhm.
Mnatakiwa mwapishwe siku mbili kabla.
Ndio.
Mkurugenzi au amewaelekeza wapi pa kuapishiwa.
Mhm.
Mkurugenzi anakaa mpaka siku mbili zinaisha, anasema mimi nitaapisha siku ya mwisho.
Mhm.
Yaani kwa maana ya kwamba leo ndio kesho ndio tunapiga kura.
Mhm.
Mkurugenzi anawaambia leo asubuhi kwamba leteni mawakala muapishwe. Sasa unachukua wakala kilomita karibia 100 kwenye barabara ya mashimo, na amewapangia kwamba atawaapishia kwenye senta moja. Zamani hao watu walikuwa wanaapishwa kwenye kila kata. Sasa kipindi hiki kwa mfano, mkurugenzi anawaambia leteni mawakala 502 uwasombe kutoka kwenye pande zote za jimbo. Hapo ninapozungumzia jimbo, sizungumzii jimbo la mjini ambalo kuna daradara, ni jimbo ambalo gari ikiondoka asubuhi mpaka kesho asubuhi tena gari nyingine. Kwa hiyo uwasombe kutoka hapo uwapeleke kwenye senta moja ili wakaapishwe.
Mhm. Mhm.
Hebu angalia hizo logistics zinavyoweza kuwa ngumu. Kwa hiyo wanafanya, yani ni vita ambayo hujawahi kuona.
Sawa.
Still tunaweza kufanya hiyo yote, tukaapisha watu tukawapeleka, bado wakazuia watu hao kuingia kwenye vituo.
Wanatumia nguvu kubwa sana. Mm. Mm. Mm.
Unahangaika na mkurugenzi bana, mtu wangu ameapishwa, mtu wangu ana barua zote, ana barua tambulisho kutoka kwa mkurugenzi.
Mhm. Mhm.
Mkurugenzi kuja kupokea simu yako ni saa 4 asubuhi, watu wameshaingia kwenye kituo kuanzia saa 1 asubuhi, kura zimeshapigwa zaidi ya kura 200 au 300.
Mm.
Unashindaje uchaguzi?
Ndio.
Kwa hiyo kwa kifupi, Maria, nina mengi ambayo ningepata muda mzuri ningeweza kueleza ya ajabu sana, lakini uchaguzi wa Tanzania ni uhuni, ni upumbavu, na mtu yeyote anayeweza kwenda kwenye uchaguzi wa aina hii tena kabla ya mabadiliko makubwa kufanya kwenye huu uchaguzi atakuwa na waste time tu na atakuwa, ni mwelekeo wa kuchochea vurugu, kwa sababu eventually siku wananchi wakijua, kwa mfano sasa hivi wananchi wanalalamikia tozo, wananchi wanalalamikia kodi.
Mm. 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 Ndio.
Sasa hivi unajua kodi tuna, kwa mfano property tax imewekwa kwenye ruku.
Ndio. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama una kiwanja kimoja kiwanja kimoja ambacho kinatakiwa kilipiwe property tax, labda nyumba moja, umepangisha wapangaji 10, wana ruku, kila mtu umemwekea ruku yake.
Yeah, hiyo tumeizungumza. Ehe. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hicho kiwanja chako kimoja kitakuwa kinalipa property tax mara 10.
Yes. Ndio.
Yani ni vitu vya ajabu. Sasa wananchi hivi vitu vyote vinawakera. Sasa hivi vitu wanakwenda kuvioanisha na upigaji wa kura na uporaji wa matokeo.
Mm. Ndio.
Eventually wananchi watafanya fujo wa
Yeah.
kupinga uchaguzi wao kuibiwa, kwa sababu wanajua tusipokuwa na wawakili madhara tutakayoenda kupata bungeni ni haya, tusipokuwa na rais mzuri madhara tutakayopata ni haya.
Kuna yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri kama tunaipenda nchi hii, lazima tufanye tupate tume huru ambayo kila mtu atashinda kwa haki.
Ndio. Mm.
Na Maria, kwa kumaliza niseme sisi Chadema hatutaki tume huru ili sisi tushinde.
Mm. Mm.
Tunataka tume huru ili kama mtu wa CCM ameshinda awe ameshinda yeye.
Mhm.
Leo kwa mfano nimemsikia mtu mmoja anaitwa Costa Maharu anasema eti hao wanaolalamikia wanataka katiba na tume, kwanza wanamwakilisha nani?
Mm.
Kwa sababu hawajachaguliwa. Kwani wale wabunge wa CCM wamechaguliwa na nani? Wanamwakilisha nani? Kwa sababu kwa mfano Tarime hakuna mbunge aliyechaguliwa na wananchi, na maeneo mengine yote wanamwakilisha nani?
Ndio.
Lile ni genge linalowakilisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyoliteua. Hakuna mtu aliyechaguliwa pale kwenda bungeni kwa kura za wananchi.
Sawa. Nashukuru sana, najua una mengi sana.